Yaangalie matisho yao, sio sisi. Wewe yaangalie matisho yao, lakini sisi watumishi wako utupe neema ya kulinena neno lako kwa ujasiri, na ishara na maajabu vifanyike. Biblia inasema walipoomba mahali pale pakatikiswa na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Twende mbele za Bwana. Hebu tumuombe Bwana kwa ajili ya kanisa. Tumuombe Bwana kwa ajili ya kanisa. Hatuko kwa ajili ya watu, tuko kwa ajili ya Bwana. Hebu muombe Bwana kwa ajili ya kanisa. Poko shata rabra manderebosa reme shakata leprokosh. Kuna watumishi wa Mungu waliojitoa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Hebu omba mbele za Bwana, mwambie tu Roho Mtakatifu ukatujalie watumishi wako kulinena neno lako kwa ujasiri. Ropokosekete labra mashata lama mandorobosa ropokoshata. Walipoomba mahali pale palitikiswa na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema kanisa likaongezeka. Ropokosakata labrakoshatata. Katika kizazi hiki cha mwisho Biblia inasema nitaijaza nyumba yangu utukufu. Roposata labrakoshatata lamamandorobosa. Anza tu kuomba mbele za Bwana. Mwambie Bwana hitaji la kuomba ni hili. Mwambie Bwana tupe neema ya kulinena neno lako kwa ujasiri. Tupe neema ya kulinena neno lako kwa ujasiri. Tupe neema ya kulinena neno lako kwa ujasiri. Ukitenda ishara na maajabu ramasaka orobokoshata. Mimi nimekuwa nikijiuliza wako wapi wakina Musa wa leo? Ninataka kuwa kama Paulo. Nasema inawezekana. Ramasatata. Roho Mtakatifu karibu juu ya kanisa, tawala. Ramamamando ririshelebosa robokoshatata lobramanda rabosa. Kila mmoja aombe katika Roho Mtakatifu. Sasa kuna mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 8:26, Roho ndiye anayetuombea kwa kuugua, naye ndiye anaombea watakatifu kama jinsi apendavyo Mungu. Kila mmoja aombe katika Roho. Akili zako sahihi haziwezi kuelewa kile tunachokiomba, lakini kina maana sana mbele za Mungu. Uamsho unahitajika. Rapakasakata ropromoshekete laramando rebosa ropokoshatata rabo mayamando rebosa lerebosia rashasataya robokosekete liramanda rabo larabosia resheseteriada lamamando rebo robokosheke rirabo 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 rapapapapapa robokoshakata. Baada ya hao wanafunzi kuomba hayo maombi, Biblia inasema walilinena neno kwa ujasiri na kanisa likaongezeka. Robokoshakata rabramando rabosa. Kuna watumishi wa Mungu wanahitaji maombi yako, wanahitaji maombi yangu, wanahitaji maombi yetu kwa ajili ya wao kusonga mbele, kwa ajili ya wao kuinuka, kwa ajili ya wao kwenda viwango vingine. Robokosaka, ili kazi ya Mungu iende mbele. Remande robosa robo shekete lamamande robo rapako shakata ridaba ridaba robo shekete larida manda robo roboko shakata. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama sasa kinyume na malango ya kuzimu yanayodhoofisha kazi ya Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Rapakasatata robramoshata, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu ingia kwenye vita. Haya ni maombi ya vita right now. Biblia inasema kanisa liko kwenye vita dhidi ya malango ya kuzimu. Robokoshakata la mamando robosa roboshekete. Kanisa sio dini, kanisa ni watu waliochaguliwa, kanisa ni watu walioteuliwa kwa ajili ya kumtangaza Bwana. Robosha la mamando robo. Hivi ni vita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote kilichoinuka kinyume na kazi ya Bwana, chochote kilichoinuka kinyume na watumishi wa Bwana, malango yoyote ya kuzimu yaliyoachiliwa wazi kwa ajili ya kushindana na kusudi la Bwana, inaachilia hiyo damu, inaachilia hiyo damu, inaachilia hiyo damu. Rapapapapa rapakashata lopromosata la mamando robo. Bila kujua wewe pale mtaani kwako ni mtumishi wa Bwana.
Ore mosaka ya manda, bila kujua kwenye ukoo wako wewe ndiye mtumishi wa Bwana. Biblia inasema ninatafuta mtu mmoja atakayesimama kwenye nafasi kwa ajili ya kuta zilizobomoka. Ramamando robo roboko shekete riakasataya labaraboho rederosha. Unahitaji ujasiri, unahitaji kuwa na ishara na maajabu ili watu wamuone Mungu kupitia wewe. Lengo ni Yesu atukuzwe, lengo ni Yesu ainuliwe, lengo ni Yesu atukuzwe. Ramandorobosa roboko shakata robramandorobo. Hakuna huduma zaidi ya kumtukuza Yesu, hakuna huduma zaidi ya Yesu kujitwalia utukufu. Robo shaka lamamandorobobo siharabashato. Katika jina la Yesu, hebu mshangilie Bwana kwa mikono yako. Haleluya, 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 haleluya. Oh.
Jesus. Jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, oh jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, hey jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, hey jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, oh maombi, jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, hey jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, hey jambo ni lile lile kuomba, hey jambo ni lile lile kuomba, hey jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana Jesus. Tukae. Haleluya. Tumekuwa tukijikoki na silaha za vita tuliyo nayo. Haleluya. Jana tuliangalia silaha ya sita ambayo ni upanga wa Roho. Leo silaha ya saba na ya mwisho ambayo inaitwa kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Hapo ndio mechi yenyewe imeanza. Bwana asifiwe. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Tuliona silaha ya kwanza inaitwa ukweli kiunoni. Maombi bila ukweli ni kelele. Lazima uwe na ukweli. Usifiche jambo lolote, uwe mkamilifu, usikie kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Neno lako anasema watakase kwa ile kweli, na neno lako ndilo kweli. Hakikisha unachokiomba kiko sawasawa na neno la Mungu. Silaha ya pili ni dirii ya haki. Sasa silaha ya shetani hapo kwenye kweli ni uongo. Anachojitahidi sana akudanganya, ujikute unawaza vitu vya uongo wa shetani. Ni vizuri sana ujue unachokitafakari, unachokiwaza. Mambo ya kusema nitakufa, nani kakwambia? Kwa kweli hali ni ngumu. Nani kakwambia hali ni ngumu? Hii jambo haiwezekani. Nani kakwambia? Sasa wengi wanafanyia kazi sera za shetani. Unakuta mtu analia, Mungu mbona umeniacha? Who told you? Umeniacha? Yesu anasema sitawaacha yatima. Haleluya. Mimi ni yatima. Nani kakwambia? Shida mnamsikiliza shetani. Yaani hakuna anayeniangalia, yuko anayekuangalia. Tina roho ya kukataliwa. Sasa nimekubalika na Yesu, basi nikataeni wote. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue ukweli.
Usiufanyie kazi uongo wa shetani. Ndio silaha hizo, na ndivyo vita tulivyo navyo. Tukaona dirii ya haki. Haki ni kupatiwa unachostahili. Kuna utaratibu. Utashangaa kwa sababu tu ya malezi uliokulia unajionekana wewe hufai. Yaani wapo ambao ndio wanatakiwa kuwa matajiri, wa kuendesha magari wanajulikana. Hakuna hiyo. Tumepewa haki bure. Haleluya. Dunia ina namna ya kutoa haki zake, lakini mbingu ina namna ya kutoa haki zake. Hebu chukua haki za mbinguni basi. Usiangalie mtu mwenyewe sijasoma. Nakwambia waulize wakina Petro, hawana shule wala nini, lakini wanakimbiza watu hivi. Haleluya! Haleluya! Chana na haki za huku duniani, utachoka, utajikatia tamaa. Tunahesabiwa haki bure kupitia damu ya Yesu. Mimi nakwambia ukiona mahali huna haki, huna haki, chukua damu, nenda nayo. Wakati naenda Marekani, kwa kweli kwa vigezo vya kupata visa ya kwenda Marekani nilikuwa sina. Maana hata akaunti benki nilikuwa sina, choka mbaya. Wenzangu walienda na vigezo vizito vizito wakakataliwa. Mimi nikabeba damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Wakasema kwa kweli hustahili kwenda Marekani, lakini hebu leta clear hii na hii utapata visa yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu sana. Kupitia damu ya Yesu, mimi nakwambia unapenya popote, unafika kokote, utaenda popote. Usituletee vihaki haki vyako hivyo vya hapa. Oh mimi, oh sisi, oh ukoo wetu, achana na hizo. Haki yetu iko ndani ya damu ya Yesu. Kama ni ujasiri tulio nao ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Hiyo ndio inatupa ushindi. Silaha ya tatu, utayari, hamu ya kuhubiri Injili, utayari wa habari njema. Utayari ulio nao ni silaha kubwa sana, na wengi wameepuka matatizo kwa sababu ya utayari. Mungu anapokuambia toa, toa. Anakuambia inuka uombe, inuka uombe. Sema leo shinda kanisani, shinda kanisani. Uwe tayari kufanya vitu vya kimungu. Oh, nimepitiwa. Nani anayekupitia huyo? Yeah? Silaha sasa hapo ya shetani ni uvivu. Maana penye silaha ya Mungu na ya shetani ipo. Okay. Tukaangalia zaidi ya yote ngao ya imani. Haleluya. Ili kukwepa ile mishale ya moto. Kuna mishale ya moto aise. Likidondoka sha. Yaani unakuta mtu mudi imeondoka. Nini? Hujui mshale ulionigonga. Kamata ngao ya imani. Haleluya. Kamata ngao ya imani. Nakwambia akirusha sharp unakuta kama nywele zinasisimka, ikamata. Ngao ya imani ni kitu Mungu amesema. Tamka kile Mungu, maana imani huja kwa neno la Kristo. Ukikuta mshale umekuja fyap, unamwambia Kristo unasemaje hapa? Kristo anakuambia anavyotaka. Wameniudhi sana, Kristo unasemaje? Kristo anasema barikini wanaowaudhi. Kwambia ubarikiwe, ujue umenikasirisha. Haleluya. Haleluya. Ngao ya imani inafyatua maneno ya Mungu tu, inatafakari uweza wa Bwana tu. Haleluya. Chapeo ya wokovu. Haleluya. Hakikisha kichwa chako kinatafakari mambo ya kuokoka okoka tu. Haleluya. Mambo ya wokovu wokovu tu, mambo ya kiroho kiroho tu. Chochote ukisikia wewe uko kiroho kiroho tu. Haleluya. Haleluya. Chapeo ya wokovu. Kichwani mwako unawaza nini? Tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo.
Kila fikra, kawazo kokote kakija, lazima kamtii Kristo. Haleluya. Tukaona upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Hii ndio silaha ya mashambulizi, neno la Mungu, lakini sio andiko, ni neno. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Biblia ya Kiingereza inasema kwenye neno linaloendelea kuongelewa na Mungu. Sio Mungu alikupa neno jana na wewe unakomaa nalo na leo. Shauri yako. Tashangaa la jana ni tofauti na la leo. Kuna saa anakuambia nyamazeni kimya mkauone mkono wa Bwana. Kuna saa anasema piga. Sasa penye kunyamaza kimya wewe unapiga. Penye kupiga wewe unanyamaza kimya. Sikia oda ya kamanda wetu. Haleluya. Hivi vita hatupigani peke yetu, kuna kamanda. Wanapokwenda wanajeshi kuna oda huwa zinatolewa. Unaweza usikie risasi zinapigwa, kama kamanda hajatoa amri, nyamaza kimya. Hata kama umekoki, ole wako fyatue, utauza wenzako. Nyamaza kimya. Unasikia du di, kamanda ametulia. Akitamka sasa piga, we bwana we, hapo ndio unaziachia zote. Haleluya, haleluya. Hivi vita hatuendi kwa jazba zetu, tunaenda kwa kuongozwa na Roho. Sasa kombora la mwisho, sema kombora la mwisho, kombora la mwisho ambalo shetani hapendi kabisa ulijue. Yaani saizi amekasirika, anajaribu kuzima vyombo ameshindwa, anatikisa umeme haukatiki, maana malaika wamesimama imara kuhakikisha watu wanaijua kweli, na hiyo kweli inaweka huru. Maana shetani ametumia sana hii staili. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Ni jambo la muhimu msingi sana. Haya ndiyo mapigano halisi yenyewe. Ukweli unaitumia wapi? Ni wakati wa vita. Dilia haki. Tuko vitani sasa. Ndio yanaitwa maombi. Haleluya. Maombi. Ukisoma hiyo Waefeso 6 mstari ule wa 18, anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Hilo ni la muhimu sana. Kwa sala zote na maombi. Wengi nikiwaambia silaha kubwa ni wanasema maombi. Wanayataja tu maombi. Ni maombi aina gani? Kuna maombi mengi. Kuna maombi ya novena, kuna maombi ya hatari, sijui maoni ya mtakatifu nani. Wewe watu wana maombi yao. Kule Marekani siku moja kuna mama mmoja alikuwa na maombi yanaitwa sijui ya novena, mpaka aliruka kichaa. Anaambia yani kila kona naona mapepo. Akienda huko anaona alikuwa amefunga. Kwenda kule nikaanza kulipua sijui mafrimaso ni manini manini. Ilikaa siku 7 mpaka akafunguliwa. Alikuwa kwenye maombi ya kukopi na kupesti. Wenzako waliomba na wewe ya kwako yapo. Omba katika Roho. Ongozwa na Roho Mtakatifu. Utakwenda. Wengine wameambulia kupokea mapepo. Yesu alichukuliwa na Roho Mtakatifu akapelekwa jangwani. Hakikisha maombi yako yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu hajakwambia tulia, anasema kwa sala zote na maombi mkisali katika kila wakati katika Roho Mtakatifu. Maombi ni namna ya kutumia uwezo wa Mungu kwa uhodari. Kuacha kuomba ni kujisalimisha kwa adui. Ukiona nguvu za maombi hakuna, ujue umetekwa. Ujue umetekwa. Kuna mmoja alikuwa ananisimulia, kuna watu fulani wanasema ukitekwa unaingia kwenye kufunga na kuomba. Huko sio kutekwa. Aliyetekwa ni yule, yani akiomba nasikia miayo.
Umeshatekwa. Chomoka hapo ndugu yangu. Nikitaka kuomba naona uzito. Nani kakutwisha hiyo mizigo? Hakikisha umeitua. Bwana asifiwe. Haya, na kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Tafuteni mtakaponitafuta kwa bidii. Kwa hiyo bidii inahitajika sana kwenye haya maombi. Na ni wakati gani wa kuomba? Ni kila wakati. Wengine wana sala 5. Daudi alikuwa na sala 7, lakini kizazi cha leo ni kila wakati. Siniambie maombi, tumemaliza maombi. Wewe wenzako kila wakati tunaomba. Bwana asifiwe. Hii ndio silaha ya mwisho, maombi kila wakati. Uwe mkao wa maombi kila wakati, maana adui anazunguka zunguka akitafuta mtu wa meze. Lakini sasa nataka nielezee kitu hapa. Hivi kuomba katika roho ni nini? Maana anasema kwa sala zote na maombi kila wakati mkiomba katika roho. Shetani anachopambana ni uombe katika mwili ambako hakuna matunda yoyote. Maana Biblia inasema Mungu ni roho. Yohana 4:23 mpaka 24. Mungu ni roho. Ukitaka maombi yako yafike kwa Mungu, Mungu ni roho. Lazima uombe katika roho. Na hapa anatuambia kwa sala zote na maombi mkiomba katika roho. Kuomba katika roho ni nini? Ndio swali letu. Nitajijuaje ninaomba katika roho? Na kama kuna kizazi cha uovu kinachoendelea saa hizi ni kuwaondoa watu rohoni, kuwapeleka mwilini. Waombe katika mwili mpaka mbavu ziume. Waombe katika mwili mpaka makoo yakauke. Nini? Nilikuwa kwenye maombi. Lakini Mungu ni roho, na Mungu anatafuta watu wamwabudu katika roho na kweli. Katika roho na kweli ndiyo Mungu anawatafuta watu. Sasa shetani anawatafuta watu watakaoomba kifeki feki, watakaoomba kisanii sanii tu, watakaoomba kwa kuiga tu. Watu wengine wanaombaga namna hii, lakini Mungu anatafuta, Mungu anatafuta, Mungu anatafuta watu. Ndio maana nakwambia achana na maombi ya kuigaiga wenzako. Unasikilizia tu mwenzako. Mwingine hata aombi, akiona mwenzake anaomba vizuri anasema yes, ndio, sawa sawa, hapo sawa. Wewe ni mshabiki wa mpira au ni mchezaji? Maombi tunacheza, tunajifunza kuomba kwa kuomba. Acha kuambia tu yes, hapo sawa, ndio, hiyo omba. Haleluya. Mungu anatafuta watu watakao mwabudu katika roho na kweli. Sasa nikwambie, maombi super kuliko maombi yote ni kuomba katika roho. Na tunaombaje sasa katika roho? Ukisoma Warumi 8:26 mpaka 27. Hapo naenda haraka kidogo. Warumi 8:26 mpaka 27. Anasema Roho Mtakatifu huomba kwa kuugua kusikoweza kutamka. Asa ninyi hamjui kuomba, lakini yeye hutusaidia. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anayejua kuomba vizuri. Kumbuka mtu ni roho, sawa? Ana mwili na nafsi. Mtu ni roho, ana mwili na nafsi. Lakini ili uwasiliane na roho wa Mungu, Mungu ni roho. Ili uwasiliane na Mungu lazima uende rohoni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja, anaanza kuomba ndani yetu. Yaani anaichukua roho sasa hivi. Kuna maombi hata akili yako haielewi. Wakorinto wa kwanza 14:14 mpaka 15. Anasema nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili haina matunda. Kunena kwa lugha ndio kuomba kwa roho. Kunena kwa lugha. Hivyo ndio maana ni muhimu sana kunena kwa lugha. Ukiwa na chache ambayo inakataza kunena kwa lugha iko mwilini.
Nena kwa lugha ndio kuomba rohoni, ni roho yako inaongea na Mungu. Anasema nitaomba kwa roho nami nitaomba kwa akili pia. Anasema nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili yangu haina matunda. Kwa hiyo kuna kuomba kwa akili na kuomba kwa roho. Tunaposema unaomba kwa akili, unapangilia wewe, unaongea, tunakuelewa. Mmoja nikamwambia haya, omba kwa lugha. Nikakuta ameanza kutamka Kipare. Hawa hawa. Nakutanaga na vituko jamani. Nikakuta tu kinachanganywa Kipare pale. Nikasema no. Kuomba kwa lugha, lugha inakuja yenyewe. Unaona? Inakuja yenyewe. Ndio maana huwa kwa kukuanzisha ili uwe katika motion, Roho Mtakatifu akukamate vizuri, tunakuambia sema asante asante, maana ni ahadi ya Baba. Unapoanza kusema asante asante, utakuta ulimi wako umekamata kitu pale. Wengine unakuta anajitahidi kuzuia kisitokee. Asante asante, ikitaka kuchanganya ndio kilinizuia kupokea Roho Mtakatifu muda mrefu. Mimi nilitaka aje kama jinsi fulani anavyoongea, lakini kumbe yeye ana staili zake. Bwana asifiwe. Jana mama mmoja kanipigia, anasema tangu tulivyoomba sasa siku hizi nashangaa kila nikianza tu kuomba nikisema tu asante inakuja inaomba kama wewe ulivyokuwa unaomba. Nikasema ni wewe unaitunga, inakuja yenyewe. Sasa nashangaa kila nikiomba naona inakuja. Nikasema hiyo ni lugha ya Roho Mtakatifu. Hata kama unaona kama inaelekeana na mimi, lakini ni Roho Mtakatifu, bora ni yeye ameileta, iendeleze. Unajua ya kuiga haina ladha, utakuta inaisha, yani kwanza husikii raha yake, mwisho unaiacha, lakini inakuja yenyewe kwenye ulimi. Bwana asifiwe. Nikasema sasa ikija hiyo, hapo ndipo tunapotafuta, hapo uko rohoni mama. Akasema aha, sasa nitaishughulikia ipasavyo. Wengi hawaneni kwa lugha kwa sababu hawaelewi, na haya mambo hayafundishwi. Ni mpaka upate madhabahu sahihi ndio utaelekezwa kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Maana ukianza kunena kwa lugha utaanza kuona vitu ambavyo sio vya kawaida. Utaanza kupata akili za mbinguni, yaani Mungu anavyowaza na wewe utaambukizwa ambukizwa yale mawazo ya Mungu yataanza kuja kuja kichwani. Maana saa hiyo anasema anenaye kwa lugha anaongea mambo ya siri na Mungu. We Bwana, yaani mnachati na Mungu. Sasa kwa sababu ya akili jinsi ambavyo zilivyo na limiti, kuna saa tunasikia tu rika mokoze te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 , lakini hebu kubaliana na hiyo tetetetete, utashangaa. Kubaliana na hiyo lugha. Mwingine anashtuka, mbona nimeanza kuunguruma kama kitu gani sijui. Unguruma tu, hujui nini kinaendelea. Kumbe labda umegeuka kwa simba wa kabila la Yuda, unatisha watu huko mtaani. Haleluya! Iko siri kubwa sana ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha lazima kusisitizwe kanisani, lazima, ni muhimu sana. Kuna wakati fulani tunataka, yani lisaa lizima tunanena tu, tunanena, lakini shida kwa sababu tunasikika redioni, wengine watasema hey. Siku moja tulikuwa na mama Bishop, yale maombi ya siku 40, tukawa tunaongoza kipindi bwana, yeye na mimi. Sasa wote frequency zikakamata mbinguni. Tulinena, Kimaro anasema sasa jamani, huku redioni hamueleweki. Tukasema mbingu inatuelewa. Haleluya. Ndio maana hapa Paulo anasema nitaomba kwa akili, lakini nitaomba kwa roho pia. Alafu baadaye anajisifu anasema ninanena kuliko ninyi nyote. Yaani mpaka mtu aseme hivyo, ujue kila wakati akitembea ni rubu sokote tetetetete romo kopoko sekedebeshe. Watu wanaitikia marahaba, kumbe mwenzao anasema shika lobo shakatata. Nakwambia ndivyo inavyotakiwa. Haleluya. Ndivyo inavyotakiwa kanisani. Hili ndio kombora la mwisho. Nakwambia shetani akikuona anaona moto unatembea, hakusogelei. Ukimshika mtu yeye ndio anaingia shoti.
Sasa wewe ukishikwa unasema yule atakuwa na mapepo, kwa nini amenishika, nasikia shoti. Wewe nena, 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 nena kila wakati. Haleluya. Yaani uwe katika hali ya kunena kwa lugha, ndiyo kuomba kila wakati katika roho. Bwana asifiwe. Kuna kuomba kwa akili, sawa. Unapoomba kwa akili unapangilia wewe, unaona? Na sasa kuomba kwa akili wengine ndio mpaka anajua, kumbe anadaiwa. Una wengine wanasikiliza. Sasa ili kuwapiga chenga unaanza rama sopotete. Alafu sasa kiwango kikiendelea juu zaidi utashangaa unapata mpaka tafsiri ya unayoyaomba. Unapata tafsiri, hapa ninaomba hivi, hapa ninaelekea huku. Ni kiwango tu. Wewe penda hiyo kitu, Mungu atakufunulia na mambo mengine mengi zaidi. Haleluya. Kuna vitu tunavipuuzia puuzia, lakini ni siri kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma Matendo 2:4, Yesu alisema kaeni mjini, hakuna kuzunguka, subirini mpokee hii lugha. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Hakikisha ni Roho Mtakatifu anakujalia. Wakati fulani nimeanza kuomba, akaja dada mmoja tulipokuwa shuleni, akasema wengine tu kila siku ni tete tete tete, utoto huo, utoto huo. Nilikasirika. Nikaacha na kunena kwa lugha. Sasa mimi naona lugha yangu haina ladha. Mimi nakwambia mbinguni hawaangalii unanena namna gani. Nimeshuhudia watu wakinena staili zote zote. Ili mradi sio wewe umeitunga, ni Roho Mtakatifu ameileta. Ipeleke hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Ipeleke, haijalishi wanakuangaliaje, ipeleke hivyo hivyo. Lakini utahisi, maana shetani naye ana lugha zake. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye Marekani akasema, hapa nimevamiwa. Kuna lugha kididi nikiongea naona ni kama ndio nakauka huko mwilini. Lugha ya Roho Mtakatifu kadiri unavyonena utasikia raha. Mimi nikwambie kuna saa huwa nasikia shoti kutoka kichwani mpaka miguuni, naona hapa sasa ndio kunena kwa lugha kuna raha yake. Bwana asifiwe. Wakorinto wa kwanza 14:2 anasema anenaye kwa lugha hasemi na watu. Hasemi na watu, anaongea na Baba direct, anachukua vya mbinguni tu. Jamani, hii ndilo kombora ambalo litatuvusha katika mengi sana. Lakini wengi wameacha, wengi wamebeba maombi, wanakaririshwa kuomba. Nasema lazima tutoke hapo. Mkijua kweli itaweka huru. Nasema mkijua kweli itaweka huru. Kuna watu wamebeba maombi ya mchungaji wao, ya nabii wao. Anasema ukiomba hivi, ya baba yetu. Wewe yuko baba yetu aliye mbinguni ambaye tunanena kwa lugha, tunaongea naye mambo ya sirini. Yaani unakuta kanisa wote wanaomba kwa staili hili. No, hiyo kitu sio sawa. Lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu, tuombe katika Roho. Kwa akili tutaomba, tutafundishwa. Mbona wote mnaangalia kule? Niangalieni mimi. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anenaye kwa lugha hasemi na watu.